Mwanamke uliolewa au baba uliyeoa au kijana unayetaka kuoa au binti unayetaka kuolewa, zingatia mambo matano haya, yatakusaidia sana. Au mtu yoyote utakayesikiliza ujumbe huu, nadhani utajifunza na utaelewa nini nazungumza. Cha kwanza, uwe na wokovu. Cha pili, uwe na amani. Cha tatu, uwe ni mtu mwenye shukrani pindi unapoletewa chochote. Uwe ni mtu wa kushuka, wa kushukuru sana, bila kujalisha ni kitu gani dhaifu alichokupa, ni kikubwa au ni kidogo. Uwe na moyo wa kushukuru, sio kwa kuigiza, kutoka hali ya ndani. Cha tatu, uwe ni mtu mvumilivu sana katika mambo yatakayokuwa yanatokea. Uwe mvumilivu, usiwe na haraka haraka. Mambo haya yameathiri sana ndoa nyingi, yameathiri sana katika jamii. Haraka haraka haina baraka. Cha nne, uwe ni mtu mwenye adabu, mwenye heshima, afu mtu mtiifu. Sio mume wako anakutuma mbishi mpaka utoe hoja kwamba sasa samani nataka nikaoge au kwanza nifanye jambo hili kisha nifanye. Hapana, lazima ushushe utu wako chini, ufanye mapenzi ya mwenzio, alafu ndo utaendelea na jambo lako. Hiyo ndoa au huo urafiki utadumu kwa siku nyingi. Ukifeli hapo hutaweza. Cha tano, usipazepaze sauti yako bila utaratibu. Jambo dogo tu unafoka foka. Hapana, lazima uwe na tafakari kubwa kwa kina, kusema hapa haitakiwi nipaze sauti bila utaratibu. Jishushe. Ndio maana nimesema kitu cha kwanza ni wokovu. Wokovu ndio mzizi wa kila kitu. Wokovu ndio uliobeba amani, wokovu ndio uliobeba upendo, wokovu ndio uliobeba kuwa na moyo wa shukrani, wokovu ndio uliobeba heshima, wokovu ndio uliobeba kuwa mtiifu. Ngoja tusome kitabu cha Ibrania 12 na ule mstari wa 14. Tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote na huo utakatifu ambao hapana mtu atakayemwona Bwana asipokuwa nao. Ndio maana nimesema cha kwanza ni wokovu, cha pili ni amani. Biblia imetuagiza tafuteni kuwa na amani na watu wote. Haijasema tafuteni kuwa na amani na mume tu au na mchumba wako tu, hapana. Na watu wote ambao hakuna mtu atakayemwona Mungu asipokuwa nao. Kwa ni lazima utafute amani ambapo hutamwona Mungu usipokuwa na amani na watu wote. Haijazungumzia mume tu. Hapa kwa mtu ambaye utaelewa vizuri, nimegusia kama ni wanandoa, lakini sio wanandoa. Mfano jirani yako usipotafuta kuwa na amani naye, kuwa na upendo naye, huyo jirani utakuwa ruzana naye sana. Hauwezi ukajisikia vizuri kuwa na jirani wa mtu wa kutofautiana naye sana. Kwa lazima ufike wakati utafute amani na watu wote, ambapo usipotafuta hiyo amani hatuwezi kumuona Mungu tusipokuwa na amani. Huu ni wokovu umetuagiza na ni Mungu mwenyewe. Ndio maana nimesema wokovu ndo mzizi wa kila kitu. Ukikosa hicho hautakuwa na upendo, hautakuwa na moyo wa shukrani, hautakuwa mtiifu, hautakuwa mnyenyekevu, hautamheshimu mtu yoyote. Ukimheshimu mume wako tu, kusema mheshimu mume wangu tu mimi, watu wengine hawana kazi, hayo sio maisha na hautaenda mbali. Utakuwa ni mtu wa kujichukia, kwa sababu kila mtu akikuangalia, hey, yule mama yule naye, yule baba naye yule, yani anamheshimu mke wake tu. Hapana, wokovu umesema kwamba tafuteni kuwa na amani na watu wote ambao hakuna mtu atakayemwona Mungu asipokuwa nao.